Kisha hakika nyinyi baada ya hayo ni wenye kufa. Maana Allah kutujulisha kuwa kuna kufa ili uweze kujiandaa namna ya kukabiliana na umauti, kwani kifo ni safari nzito sana ndugu yangu Muislamu. Kwani wangapi na wangapi walikuwepo na leo hatunao tena.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online? Global TV leo imetembelea eneo la Yombo Vituka au Yombo mwisho wa reli. Tumekuja kukutana na mtoto Haitham mwenye kipaji cha ajabu na uelewa mkubwa sana ambao umeweza kuwashangaza watu wengi. Anaweza kutabiri vitu, anaweza kufanya vitu ambavyo vinafanywa hata na mtu wa chuo kikuu. Lakini leo tumeweza kuonana na baba yake mzazi ambaye ataweza kutuelezea toka mwanzo alivyozaliwa mtoto mpaka hapa alipofikia, ambako sasa hivi ana umri wa miaka 7. Uko na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera Jimmy, naomba ungane nami. Habari baba?
Salama, vipi hali zaidi?
Salama. Wewe ndo baba mzazi hasa wa Haitham.
Naam, ndio mimi baba mzazi wa Haitham.
Haitham, labda toka ulivyomzaa, yani umemzaa katika mazingira gani mpaka kwa hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye mtoto mwenye uelewa mkubwa, anafanya vitu vingi ambavyo watu wengi wanamshangaa?
Mimi ni Hamisi Mshauri, watu wengi wananifahamu, ambaye nilikuwa miaka ya nyuma iliyopita kama 2005 ambapo huyu mtoto unayemuona hapa hajazaliwa. Nilitoa kaswida ya kuwalea watoto kitauhidi, kuwalea katika maadili mema, wakati huyu mtoto hajazaliwa kabisa wala hajulikani kabisa. Hii kaswida ilitamba sana sana, na nimepata tuzo mbalimbali katika msikiti wa Manyema, kwa Sheikh Hamid Masudi Jongo, shekhe wetu, mzee wetu huyu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amrehemu hapa duniani mpaka kesho akhera. Amefanya jambo kubwa sana. Lakini pia nikapata tuzo nyingine katika kaswida yangu ya ulamaa kaswida, sehemu za aina mbalimbali nimefanya kazi ya Mungu. Sasa naweza tukashangaza, wakati amepatikana mama yake huyu, mimba yake hapo ndio palipokuwa pazito, pamenishangaza mpaka leo. Alipopata ujauzito mama yake huyu, tulipima vipimo vyote vya UPT, vipimo vitatu, lakini tukaenda katika hatua ya ultrasound vile vile hakuonekana kitu chochote, lakini siku zinavyozidi tumbo linazidi kujaa. Mama yake analia, tumepima ultrasound hatukuona kitu, tumepima UPT hatukuona kitu. Kitu gani? Wallahi mimi nikamwambia tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo mwenye kujua kila kitu. Kweli siku ilivyofikia mtoto alizaliwa.
Na alikuwa anaenda hospitali gani? Kwa sababu lazima hospitali kama anakuwa na tumbo amkweza kuona kama labda kuna tatizo jingine.
Hospitali tumekwenda, alikuwa anakwenda hospitali, lakini wanamwambia sasa tutakupima vipi, kwa sababu tumbo linaonekana kweli wewe period huna, lakini linaonekana kwamba umeshapima ultrasound, umepiga ultrasound, lakini umepima UPT hakuna kitu. Kwa hiyo hakuna kitu kingine zaidi. Yeye anachoshangaa ile tumbo,
Na mtoto alikuwa anacheza kama kawaida.
anacheza kama kawaida, kama kawaida. Hapo ndo maajabu ya kupatikana. Lakini siku zilipofikia akazaliwa.
Alienda hospitali gani? Kwa sababu najua hospitali lazima uende na kadi ya kliniki kuonyesha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Yeye aliwezaje kupokea hospitali na hana kadi?
Yani kiukweli wallahi Mwenyezi Mungu ndo anajua mwenyewe. Alipokelewa Temeke.
Hospitali gani?
Alipokelewa vizuri tu alhamdulillah. Basi baada ya pale kasaidiwa, baada ya kusaidiwa tukarudi nyumbani, lakini alizaliwa katika hali kama hiyo. Alizaliwa katika hali kama hiyo ambaye macho yake yamekuwa yameangaza.
Kwa ina maana macho yalikuwa hayapepesi, kufunga na kufungua.
Hayapepesi. Baada ya siku 13 ndo macho yakafanyaje? Yakarudi.
Na maana hata wakati wa kulala usiku yalikuwa yanafunga, walikuwa hayafungi.
Usiku yanafunga. Usiku anafunga. Na kidole chake anaonyesha vile vile. Lakini ikifika asubuhi hali iko vile vile.
Kidole ananyooshaje?
Ananyosha kama hivi.
Toka akiwa mdogo.
Tokea akiwa mdogo. Basi hali iliendelea hivyo Hali hiyo ikaenda ikapotea, tukaona mazingira ya kawaida na akawa tunaendelea na maisha ya kikawaida. Lakini ilipofika miaka 3 kasoro, ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani chungu 15 au mwezi 15. Sawa? Tumekaa na maustadhi wenzangu, ambapo hiyo mwezi 15 wa Ramadhani, chungu 15 hiyo Ramadhani, siku ya Ijumaa, na ndiyo siku ambayo mimi niliimba kaswida hiyo kwa 2005. Hiyo ndio kaswida yangu nilitunga kwa siku hiyo hiyo, mwezi 15, siku ya Ijumaa, mwezi wa Ramadhani. Wakanitembelea maustadhi Abdul Hamidi na wenzie kuja kunitembelea nyumbani. Basi tumekaa tunazungumza tu mazungumzo ya kikawaida. Mara tukamwona bibie huyu anatoka nje anaingia chooni, anasema dua ya kuingilia msalani au ya kuingilia chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Kwa ina maana hiyo dua hamjawahi kufundishwa wala hajawahi kujifunza.
Hata mara moja hatujawahi kumfundisha. Na mimi nikamwita mama yake nikamwambia, uliwahi kumfundisha? Akasema hapana, na mimi sijawahi kumfundisha. Hapo ndo niliposhangaa. Na kweli alipotoka kuna dua vile vile akaisoma. Basi baadaye akasema mimi nakuja hapo na shida na nyinyi. Walipokaa wale maustadhi na tulipokaa, akanambia baba, wewe umeimba kaswida ya wazazi tujitahidi, mimi kuimba sijui, ila nataka niwafanyie dua hawa, nataka niwafanyie dua hawa. Nikamwambia dua gani utafanya na wewe hukusoma? Akasema mimi nitasoma kul a'udhu birabbil falaqi, kul a'udhu birabbin nas, nitasoma na ayatul kursi. Na kweli
Kimaanisha nini? Manake na watazamaji wako wa pande mbili, kuna Wakristo, kuna Waislamu. Sasa kuna wengine watakuwa naelewa, kuna wengine hawaelewi.
aha, tunaposema kul a'udhu birabbil falaqi au kul a'udhu birabbin nas, hizi ni aya za Mungu. Hizi ni aya za Mungu, aya ni maneno ya Mungu. Unapoyasoma vitu kama hivi unajilinda na vitu vibaya, mashetani, kama yapo mwilini, kama yapo katika unajilinda na vitu kama hivyo, kama ni kinga. Sawa? Kwa hiyo basi kweli akafanya vile, na pale pale akamwambia huyu Ustadhi Abdul Hamidi alikuwepo pale ambayo tupo nayo. Sawa? Huyu Ustadhi Abdul Hamidi yeye akasema mimi na matatizo, mimi kusema kweli huyu mimi nilimfukuza nani nikamtoa. Akaambia usimtoe, mimi nina matatizo na kichwa cha muda mrefu kinaniuma, cha muda mrefu. Sasa huyu nadhani atanisaidia kwa kuniombea dua, kwanza ni mtoto mdogo. Sasa unapomfukuza mwache atekeleze azima yake. Nikamwambia ah, bwana huyu atatuvurugia huyu mazungumzo yetu. Akasema hapana, mwache. Kweli mtoto baadaye aliitwa, tukamwita pale, akaja, akawa anasoma. Mimi namshangaa wakati hajapita madrasa. Akasoma zile sura, akamwambia nipeni maji, akampa maji, akayasomea anavyojua yeye mwenyewe, akampa yule, akamwagia na kichwani. Basi baada ya muda si mrefu yule Ustadhi Abdul Hamidi alikuja kutoa taarifa, akasema mimi nimetembea katika sehemu kubwa, nimekwenda mimi sehemu za aina mbalimbali kwa kichwa hiki, lakini sijapona. Na ndio maana nikakwambia ustadhi, muache huyu atekeleze azima yake. Umenipata vizuri? Kweli namshukuru Mungu. Sasa ndipo hapo yule bwana mkubwa alipokuja kutoa ushahidi kwamba yeye amepona kichwa kwa kutumiwa maji yale vile vile na pia kwa kufanyiwa dua. Alishikwa kichwa akafanyiwa dua na mtoto Haitham ambaye ndio huyu hapa.
Na mtoto Haitham. Na katika mwendelezo huo labda sasa baada ya ukaona kwamba anaweza mtu akamuombea na akapona, lakini kwa huo umri aliokuwa nao miaka 3, ni vitu gani ambavyo vingine amevifanya vya kuwashangaza nyinyi kama wazazi?
Basi aha, ndo nakuja ndugu mtangazaji, ili jamii waelewe kwamba alichokifanya kitu gani. Baada ya hapo akanambia, baba, wewe umeimba kaswida ya wazazi tujitahidi. Mimi kuimba sijui, ila isipokuwa nataka twende nyumbani kwetu ambapo ni kijijini huko
Ni wapi?
wilaya ya Kisarawe, inaitwa Msanga. Akasema twende nikakuonyeshe kaburi la baba yako wewe, ambaye yeye ni babu yake.
Na alifariki kabla hajazaliwa.
2005 amefariki mwaka huo 2005. Yeye hamjui kabisa. Hamjui kabisa. Na kweli ninachotaka kukwambia, tulifunga safari hile tukaenda mpaka kule, tukaambia baadhi ya watu twendeni. Sasa akasema niachieni mimi mwenyewe niende njia mimi mwenyewe. Kwa kweli tumekwenda tukakuta njia ya panda. Tulipofika pale njia ya panda pale, akasimama akasema huku.
Mimi nikashangaa, nilishika tama kama hivi. Tumekwenda mbele tukakuta njia panda tena, akasema ni huku. Nikashtuka. Tukaingia, akasema feka hapa. Yaani sisi tunasema Kiswahili watu wa pwani tunasema kufeka, yani kuondoa majani, maana kuna kama kamsitu fulani ambapo tukienda kuzika hapo hiyo sehemu ndo tunapita hapo. Unajua mvua ikinyesha pale majani yana, kwa sababu kuna njia ambayo ya kuingia katika yale makaburi. Akasema feka hapa. Tukafeka pale, tukaingia. Basi tulipofika pale akasema niacheni, akaenda akashika shahidi. Tukizungumzia shahidi utakuwa umenielewa ndugu mtazamaji. Kuna mawe fulani ambaye yanawekwa huku na huku. Akashika, ni lile lile jiwe, ndio lile lile, na halikuchorwa wala halikuandika jina lolote. Akasema babu yangu ndio huyu hapa, huyu ndio babu yangu mimi, ambaye yeye babu yake mimi babangu mzazi, anaitwa mzee Hamisi Mshauri. Naam. Sasa akasema sasa nisikilizeni vizuri. Tukamwambia tunakusikiliza. Akasema wewe baba, wewe utalala hapa, utazikwa hapa na huyu mzee, na mimi vile vile nitazikwa hapa, na ninamuomba Mwenyezi Mungu wewe utangulie ili mimi nibaki.
Ndio alivyokuambia hivyo.
Kazungumza maneno hayo, ili wewe utangulie, mie kwanza nibaki ni usimamie Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashekhati ni wachache. Nataka Mungu anijalie kutokana na ile kasuda yako uliyoiimba, ile kasuda yako uliyoimba, wazazi tujitahidi. Basi mimi nataka nisimamie dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kipindi hicho ambacho anaonyesha kaburi la babu yake alikuwa na umri wa miaka
Mitatu sasa. Sasa basi tumetoka kule, akasema kabla hatujaondoka, akasema kuna kitu kinachoitwa mtunguja, unakijua? Nikaambia sikijui. Akaambia mtunguja ni huu hapa, kuna mti mmoja unaitwa mtunguja. Akasema huu nataka nende nikawafanyie watu dua na kama dawa kuwafanyia watu. Alhamdulillah, mimi niliona kitu cha ajabu, akata ule mti, tumemkata ule mti, akaja akatengeneza. Kwa hiyo yani ikawa yeye ndiyo shughuli zake, anatengeneza hii kunywa kwa kuwasaidia watu, anawapa, anawafanyia dua. Basi sasa tulipofika pale, tupowaeleza wale watu, wakawa watu sasa wanakuja, hakuna mtu ambaye tunaweza kumzuia. Watu wanakuja wanafanyiwa dua, wanaleta majibu, wanakuja wanafanyiwa dua, wanaleta majibu. Basi ndio ikawa hali hiyo mpaka hivi sasa. Ina maana amekwenda mikoa mingi. Katika mikoa ambayo amekwenda, amekwenda katika mkoa wa Mtwara, amekwenda katika mkoa wa Lindi, amekwenda katika mkoa wa Arusha, amekwenda katika mkoa wa Mwanza na wilaya zake nyingi sana ambapo amekwenda. Amekwenda Tunduma, Mbeya.
Pamoja na vitu ambavyo anavyovifanya hivyo vya kwamba kuna anaweza akamwombea mtu akapona akafanya hivi. Na je, kwa sasa katika uwezo ule wa kawaida, na maana naamini kwa sasa hivi atakuwa anasoma, uwezo wa kawaida wa darasani au uwezo wa kuchambua mambo, yeye yukoje?
Ndio. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemjalia kheri, uwezo wake ni mzuri. Uwezo wake ni mzuri, anachambua, anachofundishwa kinaeleweka na anawaelewa walimu wake. Uwezo wake ni mzuri. Alhamdulillah.
Na mama yake yuko wapi?
Mamake yupo? Yupo.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, baada ya kuzungumza na baba yake Haitham, sasa tutapata nafasi ya kuzungumza na Haitham mwenyewe atuelezee jinsi gani anavyoweza kuchambua mambo au kuelewa, maana kuna vitu vingi vikubwa ambavyo hata watu wengine wazima hawavijui, lakini yeye anavichambua vizuri na kuvielezea. Haitham, hujambo?
Sijambo.
Una miaka mingapi?
7.
Unasoma wapi?
Alfurkan,
Uko wapi hiyo?
Buguruni Malapa.
Huko shule, hebu niambie walimu wanakuambiaje kutokana na uelewa wako ulivyo mkubwa, unawasaidia watoto wengine?
Nawasaidia na pia vile vile walimu wananieleza vitu vingi, na pia vile vile wananiombea dua Mwenyezi Mungu anikuze katika maadili mema na aniwezeshe, anifanyie wepesi.
Na hebu niambie ni kitu gani ambacho unakijua wewe kwenye mwili wa binadamu ukakichambua ukakielezea vizuri?
Embryology,
Na nini tena?
kalima tauhid,
Kingine?
nafasi ya mwanamke katika Uislamu.
Hivyo vitu kuna mtu alikufundisha au mwenyewe ulivijua?
Nikilala usiku nasikia mawaidha au Qur'an au majina ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa kuhusu kufundishwa hayo mambo ya embryo, nani alikufundisha?
Nasikia usiku au muda mwingine nikikaa ndani naweka kanda mawaidha.
Kwa hiyo unasikiliza mawaidha. Na hichi kipaji cha kuweza kuwaombea watu wakapona, wengine ukawashika tu wakawa iko sawa, hiki nacho ilikuwaje?
Mwenyezi Mungu amenijalia, amenifanyia wepesi, na mimi siwezi kuwasaidia. Mwenyezi Mungu ndiye anawasaidia kupitia mimi,
Na baba ametueleza kwamba ulivyoenda kwenye kaburi ya babu ulimuomba Mungu kwamba yeye atangulie alafu wewe ufuate. Unaweza kuielezea kwa nini?
kwa sababu nilimwambia hivyo kwa sababu hakuna mashekhati wa kike. Nataka kuwakumbusha watu kwamba wameumbwa kupitia kwa mfumo wa la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Pia vile vile kusimamia Uislamu. Sipendi kuona watu wanaharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa unajua kuna watoto wengi sasa hivi wanajua sana kuimba nyimbo mbalimbali za wanamuziki mbalimbali huko wanaimba. Kwa upande wako wewe, kuna nyimbo yoyote ambayo ya kidunia unaifahamu?
Hapana.
Kwa hiyo haupati nafasi ya kucheza na watoto wenzio?
Napata, nacheza kama kawaida.
Sasa je, hausikii wakiimba nyimbo mbalimbali? Maana kuna nyimbo nyingi sana zimetoka na watoto wengi wanapenda kuziimba.
Huwa wanaimbaga, lakini mimi nawakataza. Wengine huwa wanasikia, wengine hawasikii.
Na ushai kupata fursa ya kuwaita watoto wenzio unaocheza nao kuanza kuwaelezea au kuwaambia kama watoto wanatakiwa waweje kwa wazazi wao hata kwa jamii nzima?
Ndiyo nawaita, nawaambia waambieni mama zenu wakupelekeni madrasa. Kuna watoto wengine hawasomi madrasa, na nawaambia mama zao wapeleke madrasa au wazazi wao wawapeleke madrasa.
Kwa sababu unakuta unachanganyika, unacheza na watoto wa dini tofauti. Kwa upande wao unawaambiaje? Maana kuna Waislamu na Wakristo.
Nawaeleza vitu ninavyoviona, wengine wananidharau, wengine wananikubali.
Na mtu akikudharau unajisikiaje au unaichukuliaje ile hali ya mtu akukudharau?
Naichukulia kawaida tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba watu wenye tabia njema na watu wenye tabia mbaya pia.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Global TV, si kwamba ninacheka, lakini pia nashangaa tu. Maneno ya mtoto Haitham ni maneno mazito ambayo hata kama wewe ukiyasikia lazima unasisimuka, kwa sababu anaeleza vitu ambavyo kwa kweli kama wewe ukisikiliza na wewe hapo ulipo lazima ujiulize maswali mengi sana. Kuna ile siku ya sikukuu, watoto kila siku wakifika kama sikukuu ya Idi wanataka wavae nguo, wapendeze, watoke labda waende beach, na wewe unaenda hivyo hivyo.
Mimi katika mavazi navaa majuba, lakini majuba ya rangi moja tu. Juba linakuwa kwa mfano kama juba la rangi ya njano na baibui la rangi ya njano na nikabu pia. Katika matembezi, kwanza naanza kwenda kuswali Idi, halafu natembea tu, siendi huko popote.
Sasa shule Haitham unakuwa wangapi?
Wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Na uko la ngapi?
La pili,
Kitu gani ambacho, somo gani hasa ambalo unalipenda ukiwa shule?
sayansi na mathematics.
Kwa hiyo mathematics wewe unaijua vizuri.
Naijua.
Sayansi?
Naijua.
Haya. Kabla hatujataka kwenda kutuonyesha sasa umahiri wa sayansi yako unaijua, Haitham, Unawaombea nini wazazi wako ambao wamekulea mpaka sasa hivi umefikisha umri wa miaka 7?
Nawashukuru Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, awakinge na husda za watu na za kijini pia.
Unamjua rais wako?
Ndiyo,
Anaitwa nani?
John Pombe Magufuli.
Unamwambia nini rais wako?
Namwombea Mwenyezi Mungu amwepushe na maradhi haya ya korona na ya maradhi ya aina mbalimbali. Pia vile vile ampe nguvu, aendelee kumlinda Mwenyezi Mungu Insha Allah.
Amina. Sasa katika tukija kwenye upande wa make, nasikia pia unaweza ukamwombea mtu akapona, ukamshika tu akapona. Labda hii nao pia unakuta unaelekezwa, au ukilala usiku pia kuna vitu unafunuliwa.
Kuna watu naombea, kuna vitu huwa natumia duka mbalimbali kama Surati Al-Kahfi, Surati Ibrahim na Surati Ar-Ra'd. Pia vile vile natumia na dawa zangu. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Hizo dawa umezipata wapi?
Sehemu za aina mbalimbali. Zengine nimezipata huko vijijini, zengine nimezipata baharini, zengine nimezipata huko sehemu za aina mbalimbali.
Na unakuwa unaelekezwa au unaenda tu mwenyewe kwamba unajua sehemu nikienda nitapata hizo dawa za kuwatibia watu?
Nakuwa kama tukifikia sehemu, nikilala usiku naoteshwa sehemu hii utapata dawa fulani ya kuweza kumsaidia huyo mtu nitakayemuona, nimpe hiyo dawa.
Ushawahi kumtibu mtu yote mwenye maradhi ya corona?
Hapana.
Hapana. Haya. Haitham, basi tunaomba uende ukatuonyeshe, kwa sababu nituambia unajua science. Nataka sasa utuonyeshe kabisa unaijuaje na watu wajue kabisa hapa huyu anaenda kuwa daktari.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.